Hali ya Makonde jeshi jitu bovu kabisa inazidi kuwa mbaya bwana, na kuumizwa kabisa na mapenzi, anashindwa kumove, kufanya movement zozote ambazo zinahusiana na muziki ama vipi. Hasa bwana ameamua kusema bwana, sio kama amesalenda, hapana, ila kwamba hatuzungumzia tena swala hili, ila anachotaka kwamba mpenzi wake arudi na maisha yaendelee, maisha yawe strong kabisa, familia iwe strong, maisha yaendelee. Kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story ameposti maneno ambayo it's very touching. Mimi kama kawaida yangu na kuvutia waya na kuonesha bwana mzigo ulivyokuwa. Aliandika maneno haya hapa. I'm so proud. I'm so proud. I feel like gentleman of the year. Everyone knows how I love my woman. Thanks for everyone out there wishing her come back. All I can say is that true never die. True love never die. I'm not going to talk about it anymore. I just wish her to come back and make it very strong family. Bwana amemaanisha kwamba hatuzungumzia tena swala hili, ila anachoomba bwana aombe sana mpenzi wake arudi, weke familia strong ambayo itadumu na kuendelea. Harmonize tunavyojua alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Kajala pamoja na mtoto wake Paula, ila kuna misunderstandings zilitokea end of the day kwamba watu wakapelekana mpaka polisi and evil, lakini right now ameshaomba msamaha. Yeye kama binadamu anakosea. Endelea kufuata Bongo Trend, endelea ku like na kusubscribe. Pembeni kuna alama kengele, basi utapata update zote zinazoendelea na utapata kila kinachojiri.